Kawaida yako mzee wa kujichora kichwani, kama kawaida yako umeandika Zimbwe, halafu katikati umeandika nguvu moja, halafu huku Mo Dewji, lakini katikati kuna dongo fulani umelisema kwamba watateseka sana. Hii inamaanisha nini?
Sasa wewe kama mtu wewe unaweza kujua kwa nini hawaposti, kwa nini hawasemi hivi, maana yake nini? Yaani wanateseka nini wakati wenye mamlaka washapanga tarehe 25? Kwa waache wateseke. Sisi tunawaambia kwamba dawa inakuja, dawa inakuja, dawa inakuja. Tena dawa dozi kubwa kabisa. Hii dozi inakuja safari hii itakuwa ya maumivu makali. Ogopa, ogopa kupata dozi, hiyo dozi alafu unakuja kuipata umebeba wewe pesa, alafu unakuja kumpa mtani wako. Simenielewa?
Hiyo dozi hiyo.
Yaani shehe, lile kombe atakuja kulitoa kwa maumivu makubwa.
Hiyo 25.
Ah, shehe. Unajua muogope sana mtu mkimya.
Ndo anakuwaje?
Akigeuka bwana anakuwa ni hatari kuliko hata ya tuseme tu hata ya kifaru, sio tuseme hata ya simba. Yaani mtu mkimya siku akichange, shehe muogope sana.
Kwa mtu mkimya ndo nani? Ndo nyie au akina nani?
Sasa si ndio sisi watuambia mbona wako kimya?
Ah, hapo unaona mmepoa baada ya kutangazwa kwa dabi.
Sisi asili yetu umesikia, asili ya viongozi wa Simba. Unajua tamaduni za Simba kwamba mashabiki wao pamoja na wanachama tunawasikiliza viongozi wanahitaji kitu gani.
Sawa.
Tofauti na tamaduni za wenzetu. Tamaduni za wenzetu ni kwenda kuvamia mamlaka, kutukana mamlaka, kufanya hivi, ndio tamaduni zao hizo. Sisi tamaduni zetu kwamba tunasikiliza viongozi wetu wanahitaji kitu gani. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana sisi tumetulia. Wewe unaona kuna mabango hapa. Lakini wenzetu wameshona mpaka vijola hatuchezi. Swali shona? Eh?
Mambo yalikuwa ya kutosha.
Vijola vilikuwa vingi, hatuchezi, hatuchezi. Maana hao wale haya wewe mamlaka wizara ya michezo akiwa akiongozwa na Profesa Palamagamba Kabudi wameenda pale kukaa mkutano viongozi wa Simba na wadau Young African Modern Taarab wameitwa ndani ya Benjamin Stadio pale. Hala, hao mashabiki wa ndugu zetu wa Young African Modern Taarab hawakuenda pale.
Mungu alienda.
Walienda kufanya nini sasa? Ndipo tunawaambia hawa kuto kujitambua. Yaani mashabiki wa Young African Modern Taarab wengi wao hawajitambui. Simenielewa? Shehe pale wameitwa viongozi wa vilabu husika. Si unanielewa?
Mimi nakupata.
Wameitwa viongozi wa vilabu husika. Hawajaitwa mashabiki wala wanachama, viongozi tu.
Walienda kusapoti viongozi wao.
Wameenda kusupport, wameenda kufanya ujinga.
Upi?
Si ndio vile maandamano, walienda kufanya maandamano.
Yao.
Haki yao gani, haki gani?
Taka.
Sasa wanataka haki. Kama wakitaka haki wajitafute sehemu zingine inapatikana, waje huku tutawapa haki.
Tayari washajipata tayari.
Wamejipata vipi?
Tayari.
Wamepata kwa staili gani?
Sio kusulishwa.
Ah, staili gani? Mpira umerudi kule kule kwenye ukoloni kule, hamna chochote hapo.
Upi?
She, mpira umerudi kule kule, hakuna chochote kilichofanyika.
Kwa maana gani?
Hawajapata chochote. She, wamepata nini?
Huwezi jua za chini chini hizo.
Ah, wewe ni sawa. Wao si walisema wewe, nikuulize wewe. Haya, umeona hela wameingiziwa hela hao walikuwa wanadai ya miaka mitatu.
Labda unakuta washaingiziwa
Ah, sasa wangesema sasa.
hizo za chini chini.
Ah, za chini chini gani? Hamna lolote. Yaani hamna kitu chochote. Sisi tunawaambia wabadilike. Si umeelewa?
Badilike.
Hamna chochote. Yaani ni siasa tu, hamna chochote. Yaani kuanzia wale wazee mpaka na wale vijana wao wanyavisungura wote wametulia sasa hivi, hausikii chochote kinachoendelea. Sasa tunawauliza, je, mmepata haki zenu?
Sasa.
Hamna chochote. Sisi shehe Simba kafanya kitu ambacho kila mtu kaumia. Si umenielewa?
Ndio.
Tarehe 8, tarehe 7 sio tumezuiwa kufanya mazoezi. Tukaandika barua usiku saa 8. Hatuleti kesho timu. Si umenielewa? Kutokana tumefanywa 1 2 3 vurugu. Si umenielewa? Mechi inafika saa 8 mchana siku ya tarehe 8, mechi imeahirishwa. Si umenielewa? Watu wametoka mikoani. Si umenielewa? Wametoka mikoani, wameumia sana.
Pata.
Sisi tumefanya vitu vile kwa taratibu. Sasa wewe niulize siku ya tarehe 15 mechi siliahirishwa. Niambie mshabiki gani alitoka mkoani akaja kwenye ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa? Kuna mshabiki alienda pale?
Hamna.
Sasa wale hawajielewi kwa sababu moja, mechi imeahirishwa wakaenda uwanjani. Sasa Simba mechi ilivyoahirishwa umeona wameenda uwanjani. Lakini ingekuwa wao wangeenda. Si unanielewa? Yaani wale, yani kanuni gani?
Walienda kutimiza kanuni. Wafike uwanjani.
Mechi si imeahirishwa na mamlaka. Uko unaenda kufanya nini? Kwani ngoja aliyopanga leo nani?
Kutakiwa kuulishwa kwa
Kama leo timu zicheze leo tarehe 22 aliyopanga nani?
bodi ya ligi.
Sasa wewe washakwambia mechi hamna, wewe utakuja?
Siji.
Utakuwa hujitambui. Hata wewe mwandishi utakuwa huwezi kuja uwanjani, maana ukija maana wewe hujitambui. Katika wale machizi mambumbumbu wewe na wewe umo.
Walienda mbona?
Sasa walienda kwa sababu ni mambumbumbu, hawajitambui.
Ah, wewe mbona unipiga kidongo hivi?
She, mpira suna sikupigi kidongo, mimi nakwambia. Mamlaka zinakuambia sisi ndio wenye mpira wetu, tunakwambia bwana usiende. Mimi nakuja kwako na nipigia simu, bwana Mustafa, Mlikuti usije nyumbani.
Sawa.
Alafu mimi nitoke hapo nije alafu nakupigia simu. Mbona haupo? Wakati ushaniambia nisije hapa. Mimi nitakuwa najielewa kweli?
Inategemea sasa.
Nitakuwa sijitambui. Sasa ndio mashabiki wa Yanga African Modern Taarabu wote hawajitambui, hawajielewi. Wote akili zao zimefyatuka yani. Kama kwenye nyumba S Road hamna. Simenielewa? S Road kwenye nyumba ikikosekana, yani umeme haueleweki. Una heng mara umeme unaenda mwingi, mara hivi kwa sababu S Road hamna. Ndio wale mashabiki wa Yanga African Modern Taarabu S Road hawana kwenye miili yao. Wanatakiwa wawekewe. Unaelewa?
Au wanaosema akili hawana, mna kikosi cha kuwafunga.
She, yani hii nakwambia tarehe 25, tarehe 25 nakwambia kabisa.
Niweke 25.
Utakuja mwenyewe kuona zahama pale. Sisi tuombe tu wachezaji wetu wawe vizuri kiafya. Baada ya hapo waamke vizuri, yani ile baada ya hapo sasa utakuja kuona pale kitu kitachotokea, kwa sababu wale mpaka sasa hivi pamoja na maneno yote, lakini kwenye mioyo yao wanajua kabisa tumekosa ubingwa. Yaani kwenye mioyo yao wanajua ukweli. Na mpaka leo bila hili swala kwenda kule kumaliza kwa juisi na ubwabwa na juisi, kulimaliza swala lao kwa ubwabwa na juisi, basi nakwambia mpaka leo ingekuwa hatuchezi inaendelea.
Kwa hiyo Juni 25
Yaani akichomoka yani ndo kachomoka hapo.
akichomoka kama akichomoka.
Kala basi kala miguu ya bajaji. Kala bajaji akichomoka hiyo.
Tatu.
Lakini hamna, mbona tunarudia zile zile za 2012.
Ngapi? Ngapi?
Za si tano she tano Omari, yani 5 bila.
Kwa mnarudisha hicho alichofanya nyinyi mnakirudisha.
Yes, katupiga 5-1, sina nataka tumpige 5 bila. Au tutarudia kama zile mwaka 1977 zile. King Kibadeni anapiga hat-trick goli 6 bila. Wakijichanganya. Si unanielewa? Kibadeni anapiga hat-trick. Sasa wakijichanganya sasa.
Sasa shida kikosi alichokuwa nacho na wao.
Kikosi gani shehe, kuna timu pale?
Pacome kina Max Nzengeli kina nani?
Sasa Pacome shona ja Pacome sasa na chaja pikipiki boxer huku TVS ni si ndio yale yale tu. Sasa unavyozungumza Pacome huku unasahau kuna Elie Mpanzu, Kibisawala, hayo unasahau kuna Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis, Joshua Mutale Budo. Sasa si ndio hivyo? Wao wanasema Pacome tu, Pacome tu. Eh?
Na ndio maana wachambuzi wengi wanakuambia kwamba yani katika ligi hii mtu ambaye hataki kufananishwa na Pacome peke yake.
Kwa kitu gani?
Kwa uwezo aliokuwa nao.
Kwani ana misimu mingapi ndani ya ligi? Tanzania ana misimu mingapi?
Miwili.
Miwili. Haya, nitajie Jean Charles Ahoua na misimu mingapi?
Moja.
Mmoja. Nani yuko juu?
Pacome.
Ha? Nani yuko juu msimu huu umeanza? Mbona unalukaluka? Na vitu zinaenda kwa takwimu.
Awa. Awa.
Haya, kwa nini yeye yuko ndani ya misimu zaidi ya misimu miwili?
Hizo sio mfungaji yule.
Namba ngapi anacheza? Anacheza namba ngapi?
Ah, sawa.
Sawa. Kwani Ahoua namba 9?
Hapana, sio.
Haya, kwa nini yeye amezidi kila kitu? Amewazidi mpaka mastreka wao.
Sasa penalti.
Penalti vipi?
Penalti za kutosha.
She, Ureno juzi amechukua kombe kwa penalti. Hey, au mnakataa?
Nakubali.
Sasa unasemaje penalti? Penalti kama rais wape wapige wao. Kama unaona rais wapige wao sasa.
Hizo mnapewa hizo.
Kupewa vipi? Shehe anapewa wao, amepiga goli yule sergeant kapiga goli la ngumi. Yaani kafunga uwanja huu, kafunga goli la ngumi.
Uwezo huo.
Uwezo gani unapiga ngumi? Wewe uwezo kupiga ngumi mpira unafunga sema uwezo.
Hizo si triki za kisoka za kisoka hizo.
Shehe, katika timu, katika vilabu vyote barani Afrika, sio Tanzania tu, Afrika mzima, vilivyofanya usajili mkubwa, Simba peke yake ndio imewini kwenye ligi husika, si umeelewa?
Simu.
Simba peke yake Afrika mzima ndio imewini. Imecheza fainali. Nitajie klabu gani ambayo imefanya usajili kama Simba Afrika cheza ikafika hata nusu fainali, nitajie. Wewe taja hata moja tu.
Hamna.
Hakuna. Haya, imecheza fainali. Na sasa hivi tunaenda kuchukua kombe tarehe 25.
Mnachukua kombe mshajiamulia tayari.
She, atatuzuia.
Mshajipa mapema.
Sasa mimi nikwambia kama refa atachezesha, atatumia nini, atatekeleza sheria zinavyosema 17 za mpira. Mimi utaona balaa, utaliona tarehe 25. Balaa utaliona kubwa kabisa.
Refa akiwa sahihi.
Akiwa sahihi utaliona balaa. Akila akiwa kama yule Muza Alikasusi sasa hivi, yule Ramazan Kayoko, she, basi utaona madudu mengi. Lakini wakichezesha Kayombo kafanya nini she?
Sio kama Kayombo.
Kayoko kana Kayombo nani yuko vizuri?
Kayoko upo vizuri.
Ha?
Kayoko upo vizuri.
Ana uzuri gani? Yuko wapi sasa hivi? Analukaluka tu.
Ah, ukaruka tena.
Sasa anapelekwa huku mara huku, anaeleweki sasa hivi.
Ah, mechi
We mpaka rais wa mpira alimwambia punguza ukali. Eh? Punguza ukali. Yaani rais wa mpira anamwambia punguza ukali. Hiyo ndio rais wa mpira.
Yule ubaya ubwela elewi yule. Hataki mchezo.
Sasa haelewi nini? Sasa mpira angekuwa marefu wote wanachezesha kama yeye duniani, kungekuwa na mpira kweli? Eh? Yeye mpira hautakiwi vile, mpira unataka kufuata taratibu. Usichezeshe kwa mapenzi ya timu fulani kwa sababu una mapenzi ya timu fulani.
Hatuwezi kufika huko ambako tunatarajia. Malengo yetu sisi ni kuweza kulinyoosha soka la Tanzania. Na sisi ndio kioo cha mpira wa Tanzania, Simba Sports, simenielewa? Hao wengine nyao wanaongea ongea, achana nao. Umeelewa? Yaani kelele za chura haziwezi kumzuia mnyama kuweza kufanya vizuri sehemu yoyote ile. Na ndio maana hata msemaji wao Ali Makundi alisema hivi, Simba ndio kioo cha mpira. Simenielewa? Unajua siku zote unavyotaka mimi bwana, labda niseme hivi bwana, mimi nataka niwe kama fulani, lazima useme bwana mimi nataka niwe kama Mu bwana. Simenielewa? Niwe kama labda nataka niwe kama labda Bakhresa, simenielewa? Ndio kama sasa hivi wanavyosema Young African Modern Taarab, kupitia msemaji wao. Bwana sisi tunataka tuwe kama Simba Sports, ikiwezekana tuwapite kabisa.